Duniani na Tanzania pia tumekuwa na utamaduni, kila ikifika Alhamis huwa tunaita siku ya TBT ama siku ya kurudisha mambo nyuma. Huwa inagusa sehemu zote, hata kwenye michezo pia inagusa. Sisi KM Media 5 hiyo tumeita gold, old is gold, yani vya kale ni dhahabu.
Yes, ni dhahabu.
Sisi ndio tumeita hivyo. Wewe bado mimi nakwambia endelea kusubscribe, kulike na kucomment, bila kusahau kushare. Ukiandika tu KM Media 5 unatupata. Instagram na TikTok jina ni hilo hilo tunalitumia, ukiandika huko unatupata. Na moja kati ya kitu kikubwa ambacho kipo sasa hivi hapa nchini Tanzania katika eneo la michezo ni Young Africa kujiandaa na mchezo wao dhidi ya CBE, mchezo ambao utapigwa katika visiwa vya Zanzibar. Zanzibar pamoja na soka la Tanzania kumekuwa na historia kubwa, na leo Alhamis kwenye Old is Gold, na sisi tumeamua tu throwback kama twende huko na tuguse katika eneo la zamani. Hapo Zanzibar hapo kuna mwaka kuna jambo kubwa lilitokea likiwahusu hawa wananchi hawa Yanga ambao walikuwepo. Nipo na mpo wangu Teacher Tigana Lukinja, mimi nikiongea naweza nikamaliza utamu wote. Mpo tukumbushe, Yanga wapo kule visiwani Zanzibar.
Naam.
Kama mambo yakivurugika, kuna mwaka yakavurugika, kilichotokea ndo tunaanza nacho leo hapa.
Yakavurugika. Yeah. Ya, azma yetu pia ni kuwapa angalizo Young Africans wacheze kwa nidhamu michuano kama hii. Kwa kule Zanzibar Yanga wana historia mara mbili mfululizo, mara mbili niseme, wana historia mwaka 1992 katika michuano ya Afrika Mashariki na Kati ambapo walikutana na wajivuni wenzao kutoka mtaa wa Msimbazi, kwa maana Simba na Yanga. Pata picha. Mechi ya Simba na Yanga inachezwa visiwani. Amsha yake kubwa sana.
So mchezo.
Yes, mwaka huo ambapo katika michuano ya Afrika Mashariki na Kati Yanga alitolewa kwa mikwaju ya penalty 6-5, mikwaju ambayo penalty zilikuwa nyingi katika ule mchezo, ilitokana na sare ya 1-1. Yes, sare ya 1-1 na mwisho wa siku ndo wakaingia kwenye hatua ya nyongeza, muda wa nyongeza dakika 120 hazikutoa majibu na hatimaye wakafika kwenye mikwaju ya penalty. Lakini miaka karibuni kwenye Mapinduzi Cup washawahi kucheza na URA, kama kumbukumbu zangu ziko sawia, wakacheza wakakutana situation kama hii ya kutoka kwa penalty 5-4. Nafikiri Paul Nkata huyu ambaye sasa hivi ni kocha Kagera akiwa anaongoza vijana wa URA pale Zanzibar katika nyakati fulani. Japo pia mimi mwenyewe nimewahi kushuhudia Yanga akimfunga Simba pale kwa mikwaju ya penalty. Zanzibar ilikuwa Mapinduzi Cup miaka miwili mitatu iliyopita. Lakini all in all, kwa kuwapa angalizo, tunairejea mechi ya Simba na Yanga mwaka 1992 katika uwanja wa Amani. Ambapo mchezo ulikwisha kwa sare ya 1-1 na ulikwenda kwenye dakika 30 za nyongeza. Dakika 30 za nyongeza hazikutoa mshindi, ikalazimika waende kwenye mikwaju ya penalty.
Penalty.
Na nyakati hizo kulikuwa kuna kivutio sana cha kocha wa Yanga wa nyakati hizo alikuwa ni Syllersaid Mziray. Syllersaid Mziray aliwahi kufanya kazi pande zote mbili. Ni kocha mzawa ambaye amewastajabisha watu wengi sana. Alifundisha Yanga, alifundisha Simba, akaja akafundisha Yanga, akaja akarudi tena upande wa Simba. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa kuingia na kutoka kwenye hivi vilabu mpaka umauti unamfika, akiwa amefundisha katika awamu tofauti vilabu hivi labda zaidi ya mara mbili kwa kila upande. Lakini kubwa kuliko yote hicho kisa cha mwaka 1992, mechi ya klabu bingwa, unasema Afrika Mashariki na ya Kati.
Kati.
Yes, Yanga iliyokuwa bora sana, Simba ilikuwa bora sana. Nyakati hizo Simba matumaini yao kwa safu ya ushambuliaji walikuwa wanamtegemea marehemu Kimti, Damian Kimti, wakati upande wa Yanga walikuwa wanamtegemea sana Saidi Nasoro Mwamba Kizota.
Jamani, Kimti. Kizota.
Na kama sitolitaja jina hili Saidi Nasoro Mwamba Kizota, au nikilitaja tu Saidi Nasoro Mwamba nisiweke Kizota, ni Watanzania wanaweza kupishana naye wasitambue kwamba namaanisha au namtaja gwiji wa football, mtu aliyokuwa na kipaji kikubwa miongoni mwa Watanzania wa nyakati hizo.
Mamba Kizota. Mamba Kizota. Ardhi imemeza watu mpwa.
Ardhi imemeza watu wa maana sana. Yes, watu wa maana sana. Yupo fundi mwingine alicheza upande wa Yanga nyakati hizo, marehemu Isa Othman Mgaya, ambao mdogo wake alicheza upande wa Simba.
Simba Sports.
Sasa mechi hiyo ilikuwa na vitu vingi sana. Watu wanaotoka mzao mmoja, wanaotoka mzao mmoja kwa baba mmoja na mama mmoja.
Mzao mmoja.
Isa Othman Mgaya alikuwa upande wa Yanga, alafu Othman Kasongo Othmani Mgaya alikuwa upande wa Simba.
Do.
Hawa ni mtu na mdogo wake, ni brothers kwenye familia. Na kuna situation kulikuwa na beki katili ndani ya Young Africans, naye ametangulia mbele za haki, marehemu Saidi Salum Kabunda Ninja.
Ninja.
Huyu Salum Kabunda Ninja baadaye alikuja kujiita Msudani. Msudani. Sasa Msudani alikuwa na silka ya ukali, yani ni katili kweli, ni beki katili nyakati hizo. Alikuwa na utundu wa kuruka ruka sama soti na nini. Kwa hiyo ukitirafiana naye tu kupiga mkwara lazima aruke zile beki zile, watakwambia bwana huyu ninja.
Ndo ninja hiyo imetokea hapo.
Na nyuma yake aliwahi kumuumiza mchezaji kipenzi wa Simba uwanja wa Uhuru, akalazimika kukimbizwa hospitali. Hapa sasa tunamzungumza Edward Chumila. Kwa hiyo unapoelekea mechi ya Simba na Yanga, Salum Kabunda akiwa ndani, watu walikuwa wanaogopa kumfikia, hasa wachezaji kwa uoga ule.
Unaona bwana huyu ninja huyu.
Yes, huyu ninja huyu, lolote linaweza likatokea. Na by the time filamu pia ya American Ninja ndio iko mstarini, kweli watu wakawa na tahadhari na angalizo kubwa sana. Kwa mechi ile ilikwisha kwenye dakika 90, ilikwisha kwenye jumla dakika 120 kwa sare ya 1-1, wakaenda kwenye kipindi cha penalty. Sasa kule kwenye penalty kulikuwa na vitu vingi sana nyuma yake. Utaratibu nafikiri wa nyakati hizo ilikuwa ni penalty shootout. Kocha apati wasaa mzuri wa kuandaa, anaweza kuuliza mchezaji moja kwa moja, bwana una utayari wa kupiga penalty? Tofauti na sasa hivi kwenye football iliyopiga hatua, kocha hata mazoezini kuelekea mechi ambayo inaweza kuamliwa kwa penalty,
Anajua watu wake, sababu bwana kitokea hivi nyinyi
basi anawaratibu. Mmoja wa watu ambao walitajwa siku hiyo, na alikuwa ametoka kufanyiwa uhamisho mwaka 1991 kutoka Pamba ya Mwanza kuja Dar es Salaam Young Africans, ambao alikuwa nahodha kwa miaka 6 mfululizo timu ya taifa, David Mwakalebela.
huyu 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 huyu.
Sasa acha huyu aliyokuwa kiongozi TFF ni Frederick Mwakalebela.
Acha tuache na Bigi Mwaka. Ni David.
Frederick Lamek Mwakalebela, yule alikuwa anaitwa David Mwakalebela.
Okay. Sawa. Mwakalebe.
Wao ndo anaingia hapa mjini akina Edebel Jonas Mnyamila, ndo uzao ule, akina Ntenze nyakati hizo. Watanzania unajua tunazaliwa na vipaji vya hali ya juu sana vya soka. Sasa kwenye zile penalty 5-5 walipigiana zile penalty, huku anapata huku anapata, akikosa huku na huyu anakosa. Mwisho wa siku Yanga walipoteza penalty 3 kwa kupitia marehemu Salum Kabunda Ninja au Msudani. Huyu Sure Boy Junior ambaye anacheza Azam, alikuwa anacheza Azam akaenda Yanga, baba yake mzee Shua, Abubakar Salum.
Azam. Mzee Shua mwenyewe.
Huyu anaitwa Salum Abubakari, huyu anaitwa Abubakar Salum Abubakar, yule anaitwa Abubakar Salum Sure Boy.
Salum Salum Faboy.
Ndo tofauti wao ulipo, moja ni junior, moja ni senior. Naye alipoteza mkwaju wa penati na kaka mkuu Said Nasoro Mwamba Kizota, ambaye watafiti wa mambo waki highlight wachezaji wa siku za nyuma waliozaliwa na ball control ya hali ya juu, lazima utamtaja Said Nasoro Mwamba Kizota.
Kizota. Kwa hatari.
Yes, kwa hiyo upande wa Yanga walipoteza kina Kizota.
Tinalompa kuna siku tutakaa tuzungumze neno hiyo AKA ya Kizota.
Said Nasoro Mwamba Kizota ulisikia.
Hiyo nilisikia hiyo, sema mwalimu kuna ukumbi mmoja Dodoma pale Kizota, mwalimu akiongea anauliza kuna mtu mwenye swali, watu wakaibeba ile wakampa Saidi Mwamba.
Ndio. Wakaibeba. Yes, Kizota, yes. Kuna mkutano mkuu wa CCM nyakati fulani ulifanyika katika eneo au mji wa eneo linaitwa Kizota.
Kizota. So mwalimu yeye nasikia alipiga speech hiyo, watu wakaibeba bwana, sababu bwana ile speech ile ndio ya huyu bwana sasa huyu.
Yes. Naam, naam, naam. Yes, yes. Basi ndo mazingira yake ndo alikuwa hivyo.
Tutakuwa na kisa chake siku moja.
Lakini upande wa Simba pia wapo waliopoteza penati akiwemo marehemu Damian Kimti, alafu Damian Kimti, alafu wako na Twa Hamidu Noriega, beki moja wa kushoto alikuwa na uwezo mkubwa, na mwenzao kwa upande wangu akawa amepoteza penati hizo na Simba Sports wamepoteza hivyo. Sasa basi, unajua mashabiki wa mchezo wa mpira wa miguu, wewe unaweza ukawa rafiki yao kipenzi lakini siku moja ukawa disappoint, ukawa adui number 1 wa mashabiki wa hiyo timu. Kwa hiyo David Mwakalebela akatajwa kama hasimu au adui namba 1 wa mashabiki wa Yanga baada ya kupoteza ile penalti. Na kwa nini mazingira hayo yanajirudia na yanatajwa sana? Ndo kama nilivyodokeza awali kuhusiana na maandalizi ya mpiga penalti, kwa sababu Yanga alivyo orodhesha wale wachezaji wa kupiga penalti, ilivyokwenda kwenye nafasi yake, penalti ambayo alikuwa anaweza kuiamua kama akipata, Yanga anasonga mbele kwa kuwa bingwa, kwa kushinda mchezo ule, akaenda akaipoteza, ikawapa nafasi Simba kujiuliza.
Mbele.
Sasa alikuwa kwa mujibu wa Radio Tanzania nyakati hizo tunasikiliza redioni, anakuambia amekaa chini, amenyanyuka, amekaa chini, yani kama hana utayari wa kwenda kupiga penalti. Bahati mbaya sana alivyopiga akakosa. Sasa Vichwa vya mashabiki vina imani tofauti. Wapo wanaodhania alifanya makusudi, wapo wanaodhania labda alifanya mzaha kule kukaa chini na kunyanyuka, lakini hitimisho ni kwamba alikosa. Kwa kuwa alikupoteza yeye penalty muhimu ambayo ilikuwa na decide upande wa Yanga, alipoteza marafiki wengi ambao aliwapata toka akiwa anacheza Pamba, na alivyokuja maana alipata unahodha wa Pamba, alipata unahodha wa timu ya taifa akiwa Pamba. Kwa alikuwa ni mtu mwenye profile kubwa. Akaja klabu kubwa ambao ndio ilikuwa standard yake kwa nyakati hizo. Lakini kutokana na yale matokeo, basi tangu siku hiyo wenzake walikuwa wamwangalie vizuri ndani ya timu na nje ya timu. Nyuma yake kuna kisa cha ubabe wa Salum Kabunda Ninja au Msudani. Salum Kabunda Ninja alimchezea rafu kubwa sana Kasongo Asmani ambaye alikuwa mlinzi wa kulia wa upande wa Simba. Lakini kaka yake Isa Othman ambaye ndo alikuwa kiungo Yanga, mtu mmoja mimi nilibahatika kumuona akiwa anamaliza maliza soka lake, fundi sana wa football, fundi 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 haswa. Nyuma tulimzungumza Mr. Tobias Gaga, lakini ukitaja ma midfielder wenye uwezo mkubwa Isa pia alikuwepo. Sasa pale tunasema damu nzito kuliko maji. Isa na Kabunda wanacheza timu moja kwa wananchi kwa upande wa Yanga. Kasongo anacheza against kaka yake na huyu opponent ambao jamii imemtemzi kwamba ni katili. Kuna mazingira Kabunda kwa ule ubabe na masarakasi yake na kuogopesha mpinzani alionekana kumpitia. Kumpitia kwa maana alimkosa rafu moja kubwa kunyanyua mguu ile. Alimkosa. Kaka mtu ikabidi arudi kuzungumza na teammate wake, akamwambia bwana, angalia haya maisha ya mpira, huyu mdogo wangu. Umeelewa? Mdogo wangu mbona unataka kucheza rafu ya kumvunja kabisa? Ikabidi waombane radhi, wachukue tahadhari kwamba bwana, sasa hapo tunapata somo la damu nzito kuliko maji.
Kuliko maji.
Lakini sijui hawa ni brothers, mmoja mkubwa mmoja mdogo. Na unajua zile nafsi za mapacha pia. Mapacha wanakuwa wameumbwa kama katika nafsi moja, maumivu ambayo wanasikia pacha moja ndio the same wanaosikia mwingine. Nikaona kuna visa na mikasa, kwa mfano Uholanzi ilikuwa na wachezaji wawili ambao ni mapacha waliocheza timu ya taifa kwa mafanikio, Ronald de Boer na Frank de Boer, si ndivyo? Lakini kulikuwa kuna brothers, mtu Ronald Koeman na huyu Koeman ambaye alikuja kuwa kocha sasa wa nani, wa timu ya taifa ya Uholanzi, alicheza pia Barcelona.
Uholanzi, Barcelona, yes.
Lakini sasa hivi wanachagua jipya tena la mapacha wawili. Wana mapacha wawili ambao wanacheza timu ya taifa ya Uholanzi.
Wawili.
Sasa nikawa nawaza Isa damu ilikuwa nzito kuliko maji. Si ndivyo? Akacomplain kwa beki ambao anamchezea rafu mdogo wake, lakini alikuwa sahihi kwa sababu in case Kasongo angeumia, Isa ndo angeanza kuhangaika naye hospitalini. Kwa hiyo akaona hapa ngoja nimpe tahadhari, nimpe angalizo ndugu yangu, kwa sababu ni kitu kama hicho. Lakini all in all ni mechi ambayo Yanga alipoteza, Simba akasonga mbele. Cha msingi kuelekea mchezo huu pia Yanga anatakiwa kuchukua tahadhari, asiwarejeshe machungu, asiwarejeshe machungu ya miaka mingi iliyopita. Mimi binafsi hichi kisa ni cha mwaka 1992, lakini 2021 kama kumbukumbu yangu iko vizuri, 2021 Yanga na Simba wanakutana, situation ya penalty inatokea. Mimi nilikuwa kwenye mic nikicommentate kama Com2 katika moja ya chombo cha habari nilichokuwa nikifanyia kazi. Nilienjoy sana kwa sababu ilikuwa imebakia mwaka mmoja ile kile kisa kiwe na miaka 30, kutoka 1992 mpaka 2021 hivi.
30 mpaka 2021 kuna 22.
Yes, ambapo awali nilikisikia kwa kupitia redio, lakini na mimi nilikwenda kukitangaza.
Hii ni mpango ndo si ndo David alikuja Dar es Salaam pande taxi, jamaa akaambia wewe ndio ulikosesha penalti, wewe taxi yangu mimi upande wewe.
Naam. Upandi.
Katafuta taxi.
Ndio maana nimekudokeza pale kwamba unaweza ukawa rafiki kwa hizi Simba na Yanga, kwa yale unaoyafanya ukawa rafiki wa mashabiki, lakini ikitokea umefanyia kosa lolote ukawa adui namba moja wa hao mashabiki wako.
I say. Sawa, ni Old is Gold hiyo. Alikuwa na mpango Teacher Tigana Lukinja. Tumetazama mechi ya mwaka 1992 ambayo ni Kagame sasa hivi tunaita hiyo.
Yes.
Hiyo michuano ambayo walicheza Simba na Yanga, Yanga akapoteza kwa njia ya mikwaju ya penalty na visa vingi ambavyo vimesimuliwa humo umevisikia. Wewe usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, bila kusahau kushare. Jina ni KM Media 5, ukiandika hivyo unatupata.